Sawa ndugu zangu, na cha kwanza ni shukuru wote ambao wanaoendelea kunifuatilia kuhusiana na mchakato wote huu wa kununua nyumba na vitu ambavyo unavihitaji ili kabisa mchakato wako wa kununua nyumba. Na leo tunaenda kuzungumzia kuhusu au jinsi unaweza ukalipa nyumba yako mapema. Mtu akikwambia eti nilishaga maliza kulipa nyumba yangu, yani usibishi, usimbishie, kwa sababu kuna uwezekano wa kulipa nyumba yako mapema hata ile miaka 30, 20, 25, 15 ambayo kufuatana na mortgage ambayo utakaochukua, ina maana muda wa mortgage ambao utakaochukua, kama utachukua miaka kadhaa hapo, sijui 30, 20, 25, 15. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kulipa mortgage yako, ina maana nyumba yako mapema ya hiyo miaka kufuatana na mortgage ambayo utakayochukua. Ina maana mortgage, ina maana muda wa ule mkopo, kama utachukua mkopo wa miaka 30, kama utachukua mkopo wa miaka 20. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kulipa nyumba yako mapema. Na leo tunaenda kuzungumzia kuhusu baadhi ya njia ambazo unaweza ukatumia ili zikusaidie kulipa nyumba yako mapema. Kwa hiyo mtu akikwambia eti nilishaga maliza kulipa nyumba, aminia, kwa sababu kuna njia za kulipa nyumba yako mapema. Na hizo ndo tunaenda kuzungumzia siku ya leo. Sawa ndugu zangu, tukiendelea na mada yetu, na hii mada ni ya muhimu sana kwa sababu itawasaidia wengi wetu ambao tumeshawahi kununua manyumba, na itasaidia pia watu ambao wanatarajia kununua nyumba, kwa sababu wengi wetu hatujui hizi aina za jinsi unaweza ukalipa nyumba. Yaani unakuta kuna aina za kusave na zinaweza zikakusaidia kulipa nyumba yako mapema. Kama mkopo wako ni wa miaka 30 au miaka 20, miaka 15 au miaka 25, inategemeana na mkopo ambao utaenda kuchukua. Kwa hiyo mtu akikwambia eti nilishamaliza kulipa nyumba yangu, usikatae. Kwa sababu gani? Ninajua na kuna uwezekano wa kulipa nyumba yako mapema kabla tu ya ile miaka ambayo ulisign ile mortgage. Ina maana ule mkopo ulisign mkopo wa miaka 30, lakini unaweza ukaulipa ndani ya miaka 15 au miaka 20 au miaka 10, kutegemeana na jinsi utajituma kulipa nyumba, sababu unaweza ukalipa nyumba yako mapema, na hiyo kabisa ni kweli. Mtu akikwambia eti nishamaliza kulipa nyumba yangu, ndio kuna uwezekano wa kulipa nyumba yako mapema. Kwa hiyo tutaenda kuzungumzia aina hizo. Aina ya kwanza ambayo nitaenda kama vile ka pendekezo tu kwa familia, kwa ndugu zangu. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwanza assurance yako ya gari na assurance yako ya nyumba. Hiki ni kitu wengi wetu hatukijui. Assurance yako ya gari na assurance yako ya nyumba, kwa nini usivichange kwa pamoja? Ile homeowner insurance na auto insurance, kwa nini usivichange kwa pamoja? Unakuta una save na kuna discount nyingi sana ukifanya hivyo. Ukienda kwenye agency yako yenye unalipia ile assurance yako ya gari, unaenda kuambia mniangalilie homeowner insurance kama ninaweza nikaanza lipa ngapi. Kwa hiyo unataka kuchanga auto insurance na homeowner insurance kwa pamoja, utasave pesa nyingi, na ukifanya hivyo zitakuwa zinakusaidia kulipa bili zingine au kulipa nyumba zaidi ya zile pesa ambazo unazolipa kwa mwezi. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu cha muhimu sana. Changa assurance yako ya gari na assurance yako ya nyumba kwa pamoja, inakuwaga inasaidia. Kitu kingine ambacho unapaswa kufanya kitakuwa kinakusaidia zaidi. Watu unapokuwa unanunua nyumba, unapoenda una sign contract, mortgage unakuta ina pick up homeowner insurance. Wao wenyewe unakuta wana pick up. Sasa unakuta wanakuambia tulishalipa tayari assurance yako ya nyumba, haujui kama waliwalipa ngapi kwa mwaka. Unakuta vitu kama hivyo. Mfano mwaka wa kwanza sawa, umekuwa mgeni unamalizana nao, lakini mwaka wa pili hakikisha wewe mwenyewe unatafuta assurance yako ya nyumba. Kwa sababu gani? Itakusaidia.
Kwa mfano mortgage imelipa assurance ya nyumba unakuta kama vile 3,000 kwa mwaka, 3,000 kwa mwaka. Wacha tupige mahesabu hapa, 3,000 kwa mwaka, 3,000 kwa mwaka unagawa kwa mara sijui 12, 12 na maana miezi 12, sawa. Unagawa hiyo unapata kama vile ni 250. Unaona, unapata 250 kwa mwezi. Unakuta yani assurance ya nyumba unalipia 250. Sasa wewe mwenyewe ukijitafutia assurance yako ya nyumba, if you tell them I wanna shop my own homeowner insurance, I wanna do my own shopping, yani unakuta una shop, ina maana unaenda unaulizia ulizia, mko na assurance ya nyumba, mnaweza wanakupatia, unawapatia information yako ya nyumba, wanakuambia okay, kufuatana na nyumba yako miaka na kila kitu, utaanza lipa kama vile 2,000 kwa mwaka. Una shop your own insurance. Ukifanya hivyo uta save a lot of money. Kwa mfano una shop your own insurance, unapata assurance ya 1,800 kwa mwaka, 1,800 kwa mwaka. Unagawa hiyo mara 12, ina maana miezi 12, kwa sababu kila mwaka homeowner insurance inakuwaga ina renew every kila mwaka ambao unaishi pale nyumbani kwako, homeowner inakuwaga ina renew, wanahitaji ingine homeowner insurance, ingine assurance yako ya nyumba. So unakuta unaanza lipa 150. So umefanya wewe una shop your own insurance, homeowner insurance, unapata 1,800, unalipa 150 kwa mwezi, lakini ile yao ambao walikuwa na walikuchukulia wao ilikuwa ya kulipa 250 kwa mwezi. Unakuta una save ngapi hapa? Una save au 100, kwa sababu ukipunguza ile 250 unapunguza 150 unapata 100. Kwa hiyo unakuta una save 100 kila mwezi. Ile 100 unakuta inakusaidia kutia kwenye ile payment ya nyumba, unakuta unaanza lipa nyumba ya kama vile zaidi kidogo na kiwango ambacho ulikuwa unapaswa kulipa. Unakuta ile 100 inakusaidia kufanya gharama zingine za ndani. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili ambavyo wengi wetu hatuvijui. Kwa hiyo itakusaidia na utasave a lot of money na itakusaidia pia kumaliza nyumba yako mapema. Kwa hiyo hiyo tunaita kama vile review your homeowner insurance policy. Ina maana una review, unakuta ukireview unakuta hapana, hawa watu wananiiba pesa sana, mimi mwenyewe nita shop my own homeowner insurance. So una review your homeowner insurance policy, unatafuta ya kwako, unakuta una save pesa. Hivyo ni vitu viwili. Kitu cha tatu ambacho kitakusaidia kusave money. Kitu cha pili unakuta ukitaka kusave money hapa Marekani kwa kumaliza nyumba yako mapema ni cash tu. Kama uko na cash unanunua nyumba, hakuna shida, inawezekana. Kama uko na 250,000 mfukoni utanunua nyumba ya cash. Kama uko na 300,000 utanunua nyumba ya cash, kwa sababu ukiwa una shop, ukiwa unatafuta nyumba, kuna kuaga option, kuna kuaga uwezekano wa wewe kununua nyumba yako cash. Ni kutegemeana na ule mtu ambaye anauzisha ile nyumba kama anahitaji cash inaweza, kwa sababu kuna wengine ambao wanakataa, nakuta ile cash option haiko, ni only mortgage au VA. VA ni mkopo wa wanajeshi, vitu kama hivyo. So unakuta yeye anahitaji tu mkopo tu, hakuna cash, lakini kuna wengine wako na ile option ya unaweza ukanunua nyumba yangu cash. Kama uko na cash hakuna shida. Hiyo ni njia kubwa sana ya kumaliza mkopo mapema, yani hauna deni kabisa, cash cash. Hiyo ni njia nyingine. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kumaliza kulipa nyumba yako mapema hapa tunaita make extra principal payment. Make extra principal payment. Principal ina maana ni ile ni ndo ule mkopo ambao walikukopa. Ina maana mkopo kama vile wa 250,000, 300,000 au 200,000 au 400,000. Ile ndio inaitwa principal. Ina maana mkopo, wanakupatia ule mkopo, na ile interest ndo faida ya benki. Kwa hiyo ukiwa unalipa pesa nyingi kwenye principal, kwenye mkopo wako, zile pesa nyingi zinaelekea kwenye mkopo wako wa zile laki mbili na na 40 au 280,000 au 300,000, ina maana utasave au pesa nyingi. Kwa sababu gani? Ukiwa unalipa zile pesa extra payment to the principal, unakuta unakata ile interest ya benki, unaipunguza, yani unaifyonza kabisa, yani unawakata kabisa. Kwa sababu gani? Hesabu yao ni kutaka wakukule wewe, lakini ukiwa unalipa ile deni yako, yani unalipia pesa nyingi kwenye principal, unakuta unapunguza mkopo huko. Sasa ukiwa unapunguza mkopo wako wa pesa, ile interest ya benki inakuwa inashuka, ile miaka inakuwa inashuka, zile siku zinakuwa zinashuka. So unakuta unakata kabisa miaka 30, unakata miaka 25, unakata miaka 20, unakuta unalipa nyumba yako mapema, kwa sababu unalipa pesa nyingi kwenye principal, kwenye mkopo wako ambao uliochukua. Income tax, watu wanafanya income tax, unakuta kwa ndani ya nyumba mkosi 10,000, 12,000 ambazo mmebahatika kupata au 8,000. Kwa nini zile elfu zimoja 6,000 unazipeleka kwenye mortgage? Unakuta ule mkopo unaenda unaupunguza. Miaka 10 ukifanya hivyo unamaliza nyumba, miaka 12 ukifanya hivyo unamaliza nyumba. Na ndio maana unakuta ukiwa unafanya hivyo ile interest, ile intérêt ya benki ile unakuta unaipunguza, unainyonya kabisa, unakuta hawana tena faida, hawana tena faida. So hiyo nyingine njia ya kulipa nyumba yako mapema. Njia nyingine ya kulipa nyumba yako mapema inaitwa refinance your mortgage to a better rate. So hii refinance your mortgage to a better rate itakusaidia kwa sababu gani? Ukifinance your house, ule mkopo kwenye mortgage nyingine, unakuta kwa mfano ile rate yako, watu ambao wameshanunua wanajua rate, unakuta kuko ambao wako kwenye 6, 7, 4 kufuatana na jinsi miaka ambao walinunua nyumba zao. So ile rate ile, kama vile kwa mfano mwaka huu umenunua nyumba yako kwenye rate ya sijui 6.5. So baada ya miaka 4 au 5 unakuta market tena inakuwa vizuri, so unaweza ukafinance ile nyumba kwenye mortgage nyingine ambayo itakuwa na rate kama vile ya 3 au 4. So unatoka ku 6 unaenda ku 4, unatoka ku 5 unaenda ku 3, unatoka 7 unaenda 4, unatoka 7 unaenda 5. So hili inaitwa rate. So unakuta ile low rate inakuwa vizuri kwa sababu itakuwa low payment. So unakuta inakuwa low payment, so inapunguza payment yako ya mwezi na inapunguza pia ile miaka ambayo ungelipia. Yani una finance mortgage yako kwenye better rate, unatafuta rate ambayo itakusaidia kushusha payment yako ya mwezi na tena itapunguza ule muda wa miaka ambayo ungelipia ile nyumba. Kwa hiyo finance ni kitu kizuri kwa sababu au refinance your mortgage to a better rate ni kitu kizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kitakusaidia pia kumaliza nyumba yako mapema. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kulipa nyumba yako mapema tunaita increase your mortgage payment. Increase your mortgage payment. Hapa tukisema increase ina maana ongeza, tia zaidi ya pesa ambazo unazolipia kwa mwezi. Kwa mfano unalipia ngapi? Mfano nyumba ya vyumba vitano unalipia 2,000, 2,500 kwa mfano. So ukilipa increase your mortgage payment, ina maana lipa zaidi ya zile pesa ambazo unazolipa kwa mwezi. Jitahidi kulipa angalau kidogo zaidi. Kwa hiyo unalipa 2,500 kwa mwezi. Kwa nini usilipe 2,700? Unaongeza 200, unalipa ngapi? 1,000, 2,700. Kwa nini usilipe 2,600 kwa mwezi? Unakuta unaongeza ile 100 kwenye ile payment yako ya mwezi. Ile 100 ile inaenda kukusaidia, inaenda kupunguza mkopo wa nyumba, inaenda kupunguza ile interest ya benki. Unaidharau ni 100, lakini ni iko na kazi nyingi sana. Hata dola 10 ukiongeza kwenye ile payment yako ya nyumba, unaenda kupunguza miaka ya nyumba, unaenda kupunguza faida ya benki. Unakuta unafyonza ile miezi. Ukilipa ile dola mia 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 kwa mwaka unakuta ni 1,200.
Hivi unakuta ushamaliza, ushalipa mwaka mwezi mzima. Kwa hiyo unakuta ile interest ya benki unaikata kabisa mara moja. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita increase your mortgage payments. Jitahidi uwe unaongeza kidogo, angalau hata 100 kama kuna uwezekano. Kama mwezi huu umekukuta kabisa uko sawa sawa kabisa, kwa nini usiongeze 200? Kwa nini usiongeze 100? Kwa sababu itakusaidia kulipa nyumba yako mapema. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kulipa nyumba yako mapema tunaita make bi-weekly payment. Make bi-weekly payment ni kama vile unalipa 2,500 kwa mwezi. Make bi-weekly payment. So 2,500 kwa mwezi ukigawa mara pili unalipa ngapi? 1,250. Hii ni jambo la muhimu pia, kama uko nazo, kila baada ya wiki mbili uwe unalipa ile 1,250. Kwa sababu gani? Ukiwa unalipa pesa nyingi, benki unakuta inachukua interest ya mingi sana, inakuwa inachukua interest ya mingi. Kwa hiyo ukiwa unalipa hii kidogo 1,250 kwa wiki mbili, baada ya wiki mbili tena unalipa ingine 1,250, inakuja ngapi hiyo? 2,500. So unakuta kwenye ile payment yako ya nyumba kama unalipa 2,200, 2,300, ukigawa mara pili, ukilipa ndani ya wiki mbili, unakuta una save a lot of money, kwa sababu bank inakuwa ina charge, depends the higher of the payment, the more interest they have. So ukiwa unalipa pesa nyingi, na ndio interest ambayo benki inachukua. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine unaweza ukawa unafanya hivyo, inaweza ikakusaidia kulipa nyumba yako mapema. Make bi-weekly payment, lipa mara pili kwa mwezi. Baada ya wiki mbili unalipa, baada ya wiki mbili tena unalipa. Ina maana kama vile tarehe 15 unalipa, tarehe 30 za mwezi tena unalipa. Inasaidia sana, utakuwa unanyima ile bank interest, utakuwa unakata kabisa interest yako. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kulipa nyumba yako mapema ambacho tunaita invest toward your mortgage pay off. Invest toward your mortgage pay off. Hii invest ni kama vile unawekeza, ukiwa unawekeza pesa zako kwenye mkopo wako wa benki, unaweza ukawa unawekeza, unaweza ukawapigia simu unawaambia nataka niwe nawekeza pesa zangu kwenye mortgage. Unakuta unawekeza, una invest, unachunga kule, unachungisha pesa kule, wanazitumikisha, unakuta zinakuja na faida, una invest, unachungisha. So ukiwa unafanya hivyo itakusaidia pia kulipa nyumba yako mapema. So hiyo ni vitu ambavyo unaweza kuongea na benki, unaweza ukawa discuss nao kwambia nataka niwe na invest toward to my mortgage payment. So na hiyo inakuwa inasaidia kulipa nyumba yako mapema. Sawa ndugu zangu, kitu kingine ambacho kitakusaidia kulipa nyumba yako mapema ambacho tunaita recast your mortgage. Recast your mortgage ni kama vile unakuta pale unapomaliza mchakato wa nyumba, unamaliza kabisa, umepewa funguo hizi za nyumba, umepewa funguo, unaenda nyumbani kwako. Baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, minne, unaweza ukalipa pesa ambazo ulikuwa nazo, kama ulikuwa nazo, kama ndo umezipata, unaziweka kwenye principal, unazilipa, unalipa principal. Ina maana unalipa nyumba yako au ule mkopo wa nyumba. Principal ni mkopo wako wa nyumba, unalipa ule mkopo wako wa nyumba. Kama ulikuwa na 15,000, kama ndio umepata ile 15,000 baada ya miezi miwili mitatu, unatia zile zote 15,000 kwenye mkopo wako wa nyumba, unaenda kulipa toward your principal, yani unakuta ndio inaitwa recast. Ukifanya hivyo unakuta unaenda kupunguza mkopo wa deni na pia unaenda kupunguza interest ya benki na tena unaenda kupunguza miaka ambayo walikuwa wanasema eti utalipa baada ya miaka kadhaa. So unakuta unalipa, yani nyumba ya miaka 30 unaweza ukalipa ndani ya miaka 10 kama kabisa umejituma kulipa nyumba hiyo.
Kwa hiyo recast your mortgage, yani unapata zile pesa ambazo sijui nyingi kabisa, unaenda kutia kwenye mortgage yako, kwenye principal, unakuta unalipa nyumba mapema. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kulipa nyumba yako ambacho tunaita round up payment. Round up payment each month, unakuta hiyo round up payment each month, mfano hiyo round up, yani unakuta kama vile una round, yani kama vile unaongeza tu kidogo tu, yani unazungusha kidogo. Mfano tukisema eti round up payment each month, mfano unalipa hapo, unalipa kama vile mfano 2,300 sijui 20, sawa, 2,320. So round up your payment each month. Kwa nini usilipe 2,350? Unakuta system yote iko pale pale tu, yani cha muhimu hapa tu ni kuongeza pesa juu ya zile pesa ambazo unapaswa kulipia kwa mwezi. Hii round up your payment each month, unakuta unalipia 2,320. Kwa nini usiongeze ile 30 pale? Yani unakuta unalipa 2,350. So unakuta una round up, unaona wacha tu nitie dola 10 tu, wacha tu nitie dola 5, hata dola 5 ukilipa, acha tu niongeze dola 5, unakuta unapunguza mkopo wako wa nyumba. Tena inakusaidia kupunguza interest ya bank, inasaidia tena kupunguza ule muda ambao benki imekwambia utalipa pesa zetu. Kwa hiyo hiyo nyingine ni aina nyingine ya kusaidia kulipa nyumba yako mapema. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kulipa nyumba yako mapema ambacho tunaita how downsize your home. Downsize your home ni kama vile unajua sisi wa African tunanunua nyumba kufuatana na wingi wa watoto wetu. Niko na familia ya watu 10, 12, wacha nitafute nyumba kubwa. Ndio hivyo, unaenda utafuta nyumba ya vyumba 5, 6, 7, 8, 9. Kwa sababu gani? Ya wingi wa familia ambao niko nao. So lakini tunashindwa kupiga hesabu hapo. Kitu kingine ambacho tunashindwa kupiga hesabu baada ya miaka 10, baada ya miaka 8, 7 mbele, je, hawa watoto nitakuwa nao? Hicho ndio kitu kingine ambacho hatupigie hesabu. Tunatafuta nyumba kwa sasa kwa sababu ya wingi wa familia, lakini ukiangalia nyuma, je, huyu mtoto wa miaka 15 atakuwa na mimi kabisa baada ya miaka 7 au 8? Jibu inakuja hapana, hatakuwa na wewe. Kwa sababu gani? Huyu ni mtoto mwanamke, anakuwa mwishowe nini, ataolewa, ataenda kwake. Wewe ni mtoto mwanaume, anakomaa, ataoa, mwishowe atahama na familia. So hautaishi na wale wote watoto kwenye nyumba ile milele daima. Hapana, watoto wa kike wataolewa, watoto wa kiume wataoa, watahama pia, watataka waanzishe maisha yao pia na familia zao. So unakuta ile nyumba kubwa ya vyumba 10 au 8 au 6 au 7 au 5 au 4, unakuta unabakia wewe na mkewe tu. So hii sasa downsize your home. Downsize your home nani inamaanisha nini? Inamaanisha nyinyi mmeshabakia nyinyi wawili, wazazi wawili, sawa, watoto wote wameenda, nyumba la vyumba visita, mnabakia watu wawili. Je, mtaendelea kuishi kwenye hilo nyumba? Jibu inakuja hapana, vyumba vimekuwa vingi na mko watu wawili. So downsize your home ni kama vile unaweza ukauzisha ile nyumba yako kubwa, unatafuta nyumba ndogo, kama vile ile nyumba ya vyumba 5 ukiliuzisha, zile pesa ambazo utakazopata pale zinaenda kulipa moja kwa moja ile nyumba ya vyumba vitatu au viwili ambavyo utakayopata kule, unakuta inaenda kulipa kabisa na kumaliza deni, na zingine unakuta unabakia nazo kwenye mfuko. So unakuta hiyo ni njia nyingine ambayo unaweza ukalipa nyumba yako mapema. Unauzisha ile nyumba kubwa, unaenda kuuza nyumba ndogo na unapata faida nyingine unaitia kwenye mfuko. Hiyo ndio tunaita downsize your home. Yani unauzisha ile nyumba kubwa, unaenda kununua nyumba ndogo na unapata Faida, kwa sababu hamwezi mkaishi watu wawili kwenye nyumba ya vyumba visita, saba, tano, nne, haitawezekana. Mtakuwa kama vile mnaharibu pesa. Kwa hiyo downsize your home, uzisha nyumba yako kubwa, enda nunua nyumba ndogo. Zile pesa utakazozipata hapa zitaenda kukusaidia kununua zile nyumba, ile nyumba ndogo, na utabakia na faida unatia kwenye mfuko na kusaidia kwenye matumizi mengine. Nimeleta mfano huu kwa sababu sisi wa African tunashindwa kuangalia baada ya miaka 10 hii familia, je, nitakuwa niko nayo baada ya miaka 10, baada ya miaka 8, baada ya miaka 9, hii familia ambayo niko nayo hapa ambayo inasababisha mimi ninunue hii nyumba kubwa, je, nitakuwa niko nayo? Vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kununua nyumba yako mapema au kumaliza kulipa nyumba yako mapema ambacho tunaita put windfalls toward your mortgage. Hii put windfalls toward your mortgage ina maana ni upande kama vile wa income tax. So put windfalls toward your mortgage, zile pesa za income, kwa nini usizitie kwenye nyumba? Kwa nini usilipe nyumba? Kwa nini usizipeleke upande wa nyumba? Unakuta put windfalls toward your mortgage, unapata zile pesa za tax, unaenda kulipa nyumba. Na ndio wengi kabisa wanafanya hivyo. Wengi wakikwambia eti nyumba yangu mimi namaliza, wanatumia tax. Unakuta baada ya miaka 8 au miaka 6, 10, anafunga macho kabisa, eti hii nane yangu ambayo nimeipata mwaka huu nitaitia kwa nyumba, hii saba ambayo nimeipata mwaka huu nitaitia kwa nyumba. Unajua akifanya hivyo miaka 10, miaka 8, atakuwa sehemu gani? Atakuwa anapunguza ule mkopo wa miaka ambao alipewa, atakuwa anakata interest ya benki, atakuwa tena amekata deni yake ambayo amechukua kwenye benki. Unakuta anakata pande zote, na hiyo kabisa inasaidia kulipa nyumba yako mapema. Put windfalls towards your mortgage. Income tax inasaidia kulipa nyumba mapema kwa sababu ndio pesa ambazo tunazipata hapa nyingi kabisa ambazo zinasaidia. Kwa hiyo ukifanya hivyo miaka 5, 6, 8, 9, 10, unalipa ile elfu nane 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 nane, unakuta unakuwa sehemu tofauti kabisa na benki. Na kitu kingine ambacho kitakusaidia kulipa nyumba yako mapema ambacho tunaita bonus payment. Hii bonus payment ambayo tena wanaita contribute unexpected income. So unexpected income ni kama vile unakuta gift, unaenda kazini unakuta wanakupatia gift, umefanya kazi vizuri, dola 50. Labda uko kwenye simu unacheza zile game zao, unakuta umeshinda, nimeshinda sijui dola 200 au 800 au 1,000, kwa namba unashinda hata 20,000. So unakuta ile bonus payment, kwa nini usitie kwenye mortgage? Ile gift wanakuzawadia, umepata zawadi ya birthday, kwa nini zile pesa za birthday, umepata pesa kwenye sijui baby shower, sijui unapata kwenye bridal shower, kwa nini zile pesa msizichukue mnazitia kwenye mortgage? So hizo zote gifts, hizo zote aina za gift zinasaidia kulipa nyumba mapema. Yani unexpected ni kitu ambacho ulikuwa hautegemei kama kwenye birthday unaweza ukapata 2,000 au yani ulikuwa hautegemei kama kwenye birthday unaweza ukapata zawadi ya 1,000. Kwa nini ile 1,000, kwa nini isiende mara moja kulipa nyumba? So vitu kama hivyo, hicho ni kitu kingine ambacho kinasaidia kulipa nyumba yako mapema. Kitu kingine ambacho kinasaidia kulipa nyumba yako mapema ambayo tunaita rent for a room, rent out a room. Unakuta ile rent out a room inakusaidia kulipa nyumba yako mapema. Mfano, downsize your home, kama vile watu wawili wanaishi kwenye nyumba ya vyumba visita, alafu mumeliuzisha, mnaenda nunua nyumba ndogo kwa sababu watoto wote wamewaacha. Hii rent out a room ni kama vile kama mkutaka kuhama kwenye ile nyumba kubwa, unakuta mko sijui watu wawili mnaishi kwenye nyumba ya vyumba vinne au tano au sita au saba, mko watu wawili. So rent out a room. Kwa nini usirent vyumba vimoja kwenye ile nyumba yako? So wa Amerika wengi ndo jinsi wanafanya, lakini sijui upande wetu sisi wa African sijui tunafanya hivyo au tunaweza tukawa na moyo wa kufanya hivyo wa Unapangisha mtu kwenye nyumba yako, sijui inakuwa changamoto upande wetu, na watu wengine wanasema, "Ah, niko na bwana yangu hapa au niko na bibi yangu hapa," alafu unajisikia kama vile uoga wa kupangisha mwanaume kwenye nyumba, unasikia uoga wa kupangisha mwanamke kwenye nyumba, kwa sababu changamoto sisi wote tunazijua, lakini hao wazungu hawajali hivyo, wanakuwaga wana rent zimoja chumba kwenye ile nyumba yao kubwa. Ni nyumba ya vyumba vitano, anarentisha vyumba viwili. So unakuta zile pesa ambazo anazozipata kwenye zile vyumba viwili vya rent zinamsaidia kuongeza ile kwenye ile mortgage yake ambayo analipia kwa mwezi, analipa pesa nyingi kwa mwezi. So unakuta anapata pesa kutoka kwenye vyumba viwili, anaongeza kwenye ile pesa yake ya kawaida, analipa mortgage. Kama hakutaka kuhama, anaweza akarent for a room, na hivyo vitu ambavyo vinapitika hapa, vinapitika, watu wanahama kabisa. Unakuta mtu anaishi na mtu anampangisha ndani ya nyumba, anamsaidia kulipa ile nyumba, so unakuta wanalipa nyumba mapema, wanalipa nyumba mapema. Hiyo ni aina nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, najua njia ziko nyingi, na ushauri wangu kwa hiki kitu ambacho tumeongelea siku ya leo ni kujitahidi tu kulipa nyumba yako kama vile zaidi ya ile payment ambayo wanao kuambia utakuwa unalipa, na ndio kitu cha muhimu. Kiwa unafanya hivyo kabisa mara kwa mara, muda wote ule unaotaka kulipa, unaongeza kidogo kwenye ile payment, utakuwa sehemu nzuri na utamaliza nyumba yako mapema, kwa sababu ndio kuna uwezekano wa kufanya hivyo, na we mwenyewe utashangaa kabisa. Wanaosema eti nilishakumaliza kulipa nyumba yangu, wanasema kweli, kwa sababu unaweza ukalipa nyumba yako mapema. Kwa hiyo niwashukuru sana na tunashukuru wote ambao wanaendelea kutufuatilia na Mwenyezi Mungu awabariki. Episode number 4. Episode yetu number 4 ina maana video yetu ya nne tunaenda kuongelea kuhusu maswali na ndio itakuwa episode ya mwisho kabisa. Tunaenda kuongelea kuhusu maswali, na yeyote yule ambaye anajisikia ana swali sehemu yoyote ile kuhusiana na mchakato wa nyumba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaani tutaenda kujibia kabisa. Nitaacha namba yangu ya simu hapa kwenye mtandao. Hii namba yangu iko na WhatsApp, au unaweza ukatia comment yako kwenye video kwenye YouTube, au unaweza ukatia comment yako kwenye TikTok. Pia hii video nitaiacha kwenye TikTok. Kwa hiyo swali yako yoyote ile ambayo unataka kujua kuhusu mchakato wa nyumba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tafadhali uliza,